HATIMAE Zitto Kabwe ataja sababu za yeye kushtakiwa. Kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe ametoa kauli na kusema, nimewaita hapa leo kwa sababu ya kesi ambayo nimefunguliwa na mtu ambaye anaitwa Bwana Sethi. Eti nimemkashifu na kumvunjia heshima mbele ya jamii kwa vile eti nimezungumzia sakata la IPTL, na ameomba mahakama mbali na mambo mengine nimlipe mabilioni ya fedha tuhuma hizo za Sethi kwamba sio za kweli kwa sababu sijamkashifu na wala kumshushia heshima, lakini nampongeza sana na namshukuru kwa ujasiri wake wa kunishtaki kwa sababu kesi hii itatoa fursa ya kumaliza jambo hili lililoleta wingu kwa muda mrefu katika taifa letu. Zitto Zuberi Kabwe ameendelea kusema kuwa kesi hii pia itanipa nafasi ya kuweka ukweli wote wazi na mwisho kuuzika kabisa mzoga unaoitwa sakata la IPTL. Binafsi sikatai kuandika maneno ambayo Sethi amemtuhumu nayo, huwa nimechapisha kwenye akaunti yangu ya X zamani Twitter. Maneno yale yanaakisi picha halisi na yenye ukweli wa jambo zima hili la IPTL. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe ametoa kauli na kusema, nimewaita hapa leo kwa sababu ya kesi ambayo nimefunguliwa na mtu anaitwa Bwana Sethi. Eti nimemkashifu na kumvunjia heshima mbele ya jamii kwa vile eti nimezungumzia sakata la IPTL, na ameomba mahakama mbali na mambo mengine nimlipe mabilioni ya fedha tuhuma hizo za Sethi kwamba sio za kweli kwa sababu sijamkashifu na wala kumshushia heshima, lakini nampongeza sana na namshukuru kwa ujasiri wake wa kunishtaki kwa sababu kesi hii itatoa fursa ya kumaliza jambo hili lililoleta wingu kwa muda mrefu katika taifa letu. Hatimaye Martha Karua na wenzake wazuiwa kuingia Tanzania. Katibu mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika amesema analaani hatua serikali kumzuia mwanasheria maarufu wa Kenya Martha Karua pamoja na mawakili wengine wa chama cha wanasheria wa Afrika Mashariki kuingia nchini kwa ajili ya kufuatilia kesi ya mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu ambaye atafikishwa mahakamani tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2025 kujibu mashtaka yanayomkabili ya uhaini na uchochezi. John Mnyika amesema niko njiani kurejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kesi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, suluhisho la kuficha aibu ya kesi ya uongo ya uhaini sio kuzuia mawakili wa nje bali ni kuifuta kesi hiyo. Martha Karua amesema yeye na mawakili wengine akiwemo Gloria Kimani na Lily Ngui wamezuiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wameambiwa wanatakiwa kurejea nchini kwao haraka iwezekanavyo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye katibu mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika amesema analaani hatua serikali kumzuia mwanasheria maarufu wa Kenya Martha Karua pamoja na mawakili wengine wa chama cha wanasheria wa Afrika Mashariki kuingia nchini kwa ajili ya kufuatilia kesi ya mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu ambaye anafikishwa mahakamani tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2025 kujibu mashtaka yanayomkabili ya uhaini na uchochezi. Na hatimaye Zitto Kabwe atoa kauli, tukutane mahakamani. Kiongozi mstaafu wa ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe amesema mfanyabiashara ambaye ni mmiliki wa IPTL Arvinder Sethi amemfungulia kesi mahakamani akidai kuwa amemkashifu na kumvunjia heshima mbele ya jamii kwa kuzungumzia sakata la IPTL kupitia ukurasa wake wa X zamani Twitter, na kwamba Sethi amemtaka Zitto Zuberi Kabwe amlipe mabilioni ya pesa, ambapo Zitto Kabwe amesema haogopi alichokiandika ni kweli na yupo tayari kwenda mahakamani kueleza ukweli. Akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Zitto Zuberi Kabwe amesema, nimewaita hapa leo kwa sababu ya kesi ambayo nimefunguliwa na mtu anaitwa Sethi. Eti nimemkashifu na kumvunjia heshima mbele ya jamii kwa vile eti nimezungumzia sakata la IPTL, na ameomba mahakama mbali na mambo mengine nimlipe mabilioni ya fedha tuhuma hizo za Sethi. Kwanza sio za kweli kwa sababu sijamkashifu na wala kumshushia heshima, lakini nampongeza sana na namshukuru kwa ujasiri wake wa kunishtaki kwa sababu kesi hii Itatoa fursa ya kumaliza jambo hili linaloleta wingi wa muda katika taifa letu. Kesi hii pia itanipa nafasi ya kuweka ukweli wote wazi na mwisho kuuzika kabisa huu mzoga unayoitwa sakata la IPTL. Binafsi sikatai kuandika maneno ambayo Sethi anamtuhumu nayo kuwa nilichapisha kwenye akaunti yangu ya X zamani Twitter. Maneno yale yanaakisi picha halisi yenye ukweli na jambo zima hili la IPTL. Maneno hayo niliyoyaongea kwa nia njema kabisa ya kutaka kupata ufumbuzi wa jambo hili, na nilisema kwa kuwa nilibahatika kuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge ya hesabu za serikali PAC iliyoshughulikia sakata la IPTL maarufu kama escrow. Hivyo nilitumia nafasi hiyo kuwaeleza Watanzania ukweli wa jambo hili. Maneno niliyochapisha kwenye ukurasa wangu wa X ni ya kweli kwa sababu na ufahamu ukweli wa jambo hili. Ni wajibu wangu kulinda rasilimali za taifa dhidi ya njama zozote zile za kupola rasilimali hizo kwa kisingizio cha uwekezaji. Mimi nakwenda mahakamani na nawaambia Bwana Sethi, tukutane mahakamani. Nitajibu madai dhidi yangu na nitatumia fursa hiyo kueleza ukweli wote kwamba niliyoyachapisha kwenye ukurasa wa X ni ya kweli, ni ukweli mtupu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye kiongozi mstaafu wa ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe amesema mfanyabiashara ambaye ni mmiliki wa IPTL Arbinder Sethi amemfungulia kesi mahakamani akidai kuwa amemkashifu na kumvunjia heshima mbele ya jamii kwa kuzungumzia sakata la IPTL kupitia ukurasa wake wa X zamani Twitter, na kwamba Sethi amemtaka Zitto Kabwe amlipe mabilioni ya pesa, ambapo Zitto Zuberi Kabwe amesema aogopi alichokiandika ni ukweli mtupu na yapo tayari, yeye yupo tayari kwenda mahakamani kueleza ukweli huo. Na hatimaye Boniface Jacob atoa kauli siami Chadema. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Pwani Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai amesema ana mpango na wala afikiri kuhama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo amekanusha fununu za wanaosema wametangulia kuhama alafu yeye na wengine wanafuata baadaye, huku pia akisema ameongea na mwenyekiti mstaafu Freeman Mbowe na amemhakikishia wahusiki wanaohama Chadema. Akiongea jijini Dar es Salaam, Boniface Jacob amesema baada ya uchaguzi wa chama tu hatujawahi kuwa na vikao vya pamoja kwamba sasa tuna msimamo huu ili twende tofauti na chama au kujipanga dhidi ya chama. Hatujawahi kufanya hivyo. Siku zote wanaosema shetani hupita sehemu yenye nyufa, ombwe la maneno, shetani anapita katikati. Mimi nimekuja hapa maana wengine wamesema tumeambiwa wale wanatangulia, nyie mtaenda mwishoni. Unampigia mtu simu anakuambia mheshimiwa, mbona tumeambiwa kabisa tunatangulia, wewe unakuja. Basi nichukue fursa hii kuwaambia kwamba mimi siami na wala sina mpango huo, sijawaza wala sifikiri kuwa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mimi ni kijana wa chama, mwaka huu natimiza miaka 20 ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Haimaanishi Chadema mambo mazuri au tunafaidika. Sijawahi kupata kazi ya kuajiriwa ndani ya Chadema. Hatupo Chadema kwamba kuna hela, lakini angalau nina fadhila kwamba chama hiki kimefanya nimekutana na watu.